Jambo, leo tunaangazia chanzo cha maumivu wakati wa hedhi kwa wanawake. Maumivu haya hutokana na kitendo cha misuli ya uterasi kukaza na kusinyaa, kwa kuwa kitendo hiki huratibiwa na homoni ya prostaglandins. Ni kawaida kwa uterasi, ambao ni mfuko unaobeba mimba, kusinyaa kipindi chote cha mzunguko wa hedhi ambacho huchukua siku 28. Lakini tofauti ni kwamba wakati wa kunyesha kwenyewe mfuko huu husinyaa na kujikaza zaidi na hivyo kukatisha hewa safi ya oksijeni kufika kwenye misuli ya mfuko huu wa mimba. Hivyo basi, maumivu ambayo mwanamke hupata wakati wa hedhi ni matokeo ya kukosekana kwa muda kwa hewa ya oksijeni kwenye baadhi ya misuli ya uterasi. Hivyo basi, kulingana na maelezo haya, inaonekana ni kawaida kwa mwanamke ambaye yuko katika kipindi chake cha hedhi kupata maumivu hayo. Je, ni nini mwanamke anastahili kufanya pale anapopata maumivu wakati wa hedhi? Kuna njia nyingi ambazo husaidia kupunguza maumivu ya hedhi ambazo unaweza tumia ukiwa pale nyumbani kwako pasipo kwenda hospitali. Ya kwanza ni kutumia dawa za kukata maumivu kama vile aspirin na ibuprofen kwa ahueni ya haraka. Lakini dawa hizi zitumike kwa uangalifu, zisiwe na nia ya kutumika kila mara, kwani madhara yake ni makubwa kiafya. Pili, tumia maji vuguvugu kukandakanda mahali pa tumbo la chini ukiwa umelala chali. Tatu, usitumie vinywaji na vyakula vyenye kafeni kama vile chai na kahawa wakati wa hedhi. Nne, pata muda mwingi wa kupumzika. Tano, fanya masaji upande wa kiuno na sehemu ya tumbo la chini. Sita, weka ratiba ya kufanya mazoezi mara kwa mara. Tafiti zinasema kwamba wanawake ambao hufanya mazoezi hupunguza maumivu ya hedhi kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na wasiofanya mazoezi. Kumbuka, maumivu yakiwa makali kuliko kawaida, hakikisha umemuona daktari wako haraka. Hapo ndipo tunatamatishia kwa leo, lakini usisahau kusubscribe kwa channel yangu ambayo ni Falsafa Butwhy.